Let's get it.
Kimya kinazungumuza usiku, moyo umebeba mizigo mingi, maisha yangu yamekuwa fumbo, sijui nimpe nani siri ya moyo wangu. Nilimwamini bila mashaka, lakini ukweli alinijeruhi. Aliahidi kunipenda kweli, maneno matamu kama ndoto, lakini nyuma ya tabasamu kulikuwa na uongo. Kila migogoro ya kifamilia inauma kila pembe, neno lisio na haki limefunga kinywa changu kwenye mapenzi yaliyopotea. Siri ya moyo, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kusumbuka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka. Siri ya moyo, siri ya moyo usiweke wazi, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kusumbuka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka.
Mke wangu, naomba nizungumze na wewe.
Hayo mazungumzo yako yameshakuwa mengi kuliko vitendo. Kama unataka kuzungumza, kaa peke yako.
Mke wangu, naomba usifunge mlango wa mazungumzo. Kumbuka nyumba ikikosa sauti ya wenyewe, upepo wa ndani huwa unatoka nje.
Upepo gani? Hii nyumba ilishakuwa ya baridi muda mrefu sana, moto ulishazima, na wewe mwenyewe unafanya kama vile uone.
Sio kwamba sioni, mke wangu. Kuna vitu vingi vinaniumiza moyoni na nimekuwa nikivibeba kimya kimya.
Huo ukimya wako ndio unaoniumiza. Mwanaume anapoficha kivuli chake, mwanamke anabaki katika giza.
Nilitaka nikulinde, sikutaka nionekane dhaifu mbele yako.
Ndoa sio uwanja wa kuonyeshana nguvu, ni pahali penye amani, na mtu anapochoka anaweza akapumzika.
Bibi Nsimbila,
Usijali bana, huku napo sio rahisi. Nimezunguka kuanzia asubuhi na nimerudi mikono mitupu.
Simbila, huu mji una tabu sana, yaani tusikate tamaa.
Ndiyo, leo imepita, lakini kesho ni siku nyingine. Tusikate tamaa,
Sawa Nsimbila.
tuzidi kupambana, tutabahatisha kazi nzuri tu. Mimi hilo ndo naloliamini.
Sawa.
Naomba unipe nafasi. Na sio kila mtu unaochelewa kuzaa basi huo mti ni mkavu, mke wangu.
Nilihitaji kujua ukweli Kei, na si hizo ahadi zako zisizokuwa za kweli. Moyoni nimeshachoka kujiuliza maswali bila majibu.
Okay. Mimi niko tayari kuongea ukweli. Lakini kama nitakuwa nimekosea naomba nisamehewe.
Sawa, zungumza, ila ukweli huwa unauma sana, lakini uongo unaua pole pole.
Kimya kinazungumuza usiku, moyo umebeba mizigo mingi. Maisha yangu yamekuwa fumbo, sijui nimpe nani siri ya moyo wangu. Nilimwamini bila mashaka, lakini ukweli alinijeruhi.
Hapo hapo. We baba, tangu lini tumeanza kuchunguzana kwenye simu? Na kwa nini umpigie mtu ambaye hahusiani na hii familia? Hahusiani na sisi? Kwa nini?
Aika, sio kila mtu asiye ndani ya hii nyumba hahusu. Kuna wengine wanahusu kwa namna ya hatari kuliko unavyofikiria.
Hatari? Hatari ipi? Hatari gani? Hivi wewe umekuwa Mungu wa kila maamuzi ya mtu? Maana kuonaona tu unanifuatilia kwenye simu zangu, kwenye meseji zangu, kwenye njia zangu. Eh? Wewe ni nani? Kisha kuchukua hatua kwa niaba yangu.
Nimechukua hatua sio kwa niaba yako, bali kwa niaba ya maisha, na wala si kwa wivu, wala si kwa hofu, bali ya kutambua kina cha mzigo tuliobeba ndani yetu.
Mzigo? Usinisimulie mzigo Frank. Nimeubeba mwaka mzima. Kama dunia imenipa hichi kilicho ndani yangu, kwa nini nikibebe peke yangu?
Kwa sababu si kila kinachouma ndani yako kinapaswa kutafuta damu mpya. Kuna maumivu ya kuvumilia na kuna maumivu ya kuwa taratibu.
Yaani mimi nachomshukuru Mungu. Yaani sasa hivi imefika hatua watu wananitafuta. Yaani najivunia sana kwa hilo. Ukikaa na mimi dakika 5, yaani ukikaa na dogo dakika 5, unapata hekima ya miaka 10.
Luego! Luego!
Ah, wewe tena. Uchoki tu kila siku. Na mimi nilikwambia mtu mwenye busara siku zote huvutia kama asali. Ndio maana umeenda huko kote, umezunguka wewe, umezunguka wewe. Lakini ukaona bado unamhitaji Rwego, ukaamua urudi. Haya, nabii unataka nini?
Hapana rafiki yangu, nimesahau simu yangu.
Ah, kumbe ni simu yako ndio ulisahau hapa. Simu yako ulisahau hapa.
Hii hapa, shika simu yako.
Asante sana.
Unaona sasa? Ukikaa na mtu kama mimi, mawazo kichwani yanakuwa mengi, hadi vitu vinakusaliti. Kimoja kimoja kinaondoka. Ndio maana watu uniachia simu zao na siri zao. Ziko hapa.
Asante Rwego, nirudi kuchukua simu yangu. Nashukuru, mimi nina haraka sana.
Haraka gani Kashinde? Nishakwambia ukikaa na mimi muda utembei. Na nilikuwa sijamaliza pointi yangu ya mwisho, yaani busara yangu ya mwisho nataka nikupe sasa. Uko tayari Kashinde? Nisikilize. Nilikuwa nakwambia hivi. Sawa. Mwanaume akikosa amani nyumbani, sawa, au akakoseshwa amani na mke wake nyumbani, hata kivuli chake humsumbua. Si unanielewa? Na maneno yangu mimi nikizungumza hayakoseagi shabaha, yanakuwa mule mule. Si tunaelewana hapo? Nisikilize Kashinde nikwambie. Na ndio maana mimi ni mimi. Sawa, na masikio makubwa kuliko mdomo ya watu wengi. Unaweza kuniambia maana yake hiyo? Najua hujui. Na ndio maana nakwambia ukimficha mke wako ukweli, unamtengenezea maisha fulani hivi ya kuishi kama kwa mashaka mashaka hivi. Yaani anaanza kuishi kwa mashaka mashaka sababu unamficha ukweli. Ya kupasa useme ukweli kwa mke wako.
Yaani wewe unataka niishi kama mtu niliyefungiwa kwenye nyumba ya siri. Nitabasamu nje, hali ya kuwa ndani nioze.
Na wewe unataka kufungua milango ya hii nyumba ili mradi harufu ya maumivu tunayoyapitia sisi iwapata na wengine.
Frank, tambua hii siri si silaha bali ni jeraha. Na hivi ulitumia jina gani kumtafuta yule mtu? Jina lako au langu?
Nilimtafuta kwa jina la Uhai kwa sababu bado kuna watu wanatembea gizani pasipo kujua wanaokaribia moto.
Wewe Frank, unaona unanichunga sana, ila kila unachokifanya unaninyima mimi chaguo.
Na kunyima chaguo kwa sababu najua matokeo. Hivi haya maisha mpaka lini? Inakuwa kama nyumba inayochomeka ndani, nje watu wanaona mwanga tu.
Usinizuie kwa kunifanya nikae kimya Frank. Hichi kimya kinaniua zaidi.
Kimya kinakuwa zaidi. Na ukweli ukitoka utawachoma wangapi?
Siri ya moyo, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kuzunguka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka.
Na hapo ndipo ilipo shida. Mimi ningesema neno moja tu, mambo yote yangekaa sawa. Lakini tatizo wewe umekaa kimya kama maji yaliyoganda.
Nitasuluhisha, naamini atapita.
Itapita, sawa, ni wimbo wa wanaume wengi. Lakini sio kila mwanaume anafika mwisho wa wimbo. Okay, sawa, haina shida. Mimi nakutakia busara kama ya kwangu, ili kusudi ikunufaisha katika maisha yako na familia yako.
Sawa, nashukuru sana kwa muda wako rafiki yangu.
Sawa. Ila wakati wowote usisahau kuwa Rwego asahau siri wala simu. Unajua watu wana bahati kunijua mimi, lakini sio watu wenye ujasiri wa kusema ukweli. Yaani hiyo ndio shida inapoanzia hapo. Okay, utajua mwenyewe na maisha yake. Ila asichoke kunitafuta, nitampa ushauri zaidi ya 100 akitaka. Mimi ni kamusi ya maisha.
Siri ya moyo, siri, siri ya moyo, siri, Ya moyo siri, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka.
Hivi Frenki, unadhani wewe ni nani wa kuingilia katika kila kitu kwenye maisha yangu? Maana nakuonaona tu kwenye simu zangu, kwenye mawazo yangu, kila kitu unachokifanya wewe unaniingilia. Unanifanya una mlinzi, unanilinda. Wewe unaweza kunilinda mimi? Usichokijua Frank, kwamba unaninyonga taratibu. Yaani wewe hauishi ndani ya kichwa changu. Haujui maumivu mangapi napitia ndani ya kichwa changu. Leo hii uje kuniambia niwe mpumbavu wa kuvumilia? Lakini sawa. Pengine kile unachokifanya kina maana kwako. Na pengine unaogopa kuliko vile unavyoonyesha. Shida ni moja tu Frank. Mimi tayari nishafungua mlango ambao haufungiki.
Ah, oh, oh. Migogoro ya kifamilia inauma kila pembe. Neno lisio na haki limefunga kinywa changu. Hivi una mateso kwenye mapenzi yaliyopotea.
Samahani sana mke wangu. Nilitoka hapa kwa haraka sana kwa sababu nilisahau simu yangu kwa rafiki yangu. Na ndio maana umeona nimeshindwa kumalizia yale maneno. Naomba unisamehe mke wangu.
Kwa hiyo na simu siku hizi zinasaulika. Au umekimbia ukweli wako ambao unaogopa kama moto? Yaani kila siku jipya. Leo simu, kesho rafiki, kesho kutwa uchovu. Yaani hata kunipumzisha hutaki wewe mwanaume wewe.
Hapana mke wangu. Sikukusudia kukuumiza kabisa.
Uchungu hauhitaji kukusudiwa. Hata maji yenyewe yakidondoka tone kwa tone, jiwe linapasuka.
Let's get it. Kimya kinazungumuza usiku, moyo umebeba mizigo mingi, maisha yangu yamekuwa fumbo, nimpe nani?
Nimejifunza kitu Kei.
Sio kwa kuomba wala kwa samahani. Nilipoanza nilizani nitasimama. Nilitaka, lakini sasa naona kuna njia ukiingia hakuna kutoka bila kuacha damu. Sasa nifanye nini? Nirudi nyuma na kujifanya kama hakuna kitu kilichotokea, au niendelee mbele?
Ah, oh, oh. Migogoro ya kifamilia inauma kila pembe.
Lisio na haki, nimefunga kinywa changu. Hivi una mateso kwenye mapenzi yaliyopotea. Je, ni nini kinachobaki zaidi ya mateso na huzuni? Siri ya moyo, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kuzunguka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka. Je, usaliti wa karibu, maneno ya kisiri, mauaji matumaini moyoni mwangu mimi, migogoro na mateso kila siku inavuma. Nimejifunza kuishi na maumivu ya siri, ya siri, ya siri. Oh, lakini bado moyo unajua kuna mwanga ndani ya kiza, japo wivu unapanda, ingawa furaha ndogo itashinda. Siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kuzunguka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka.